Mtazamaji wa runinga ya Destiny TV, leo ikiwa ni tarehe 16 mwaka 2019, ikiwa ni mwezi wa sita. Leo ni matumaini yangu mzima na uweli wa afya. Pia ni shukran zaidi kwa kuwa umetegea runinga ya Destiny TV. Ikiwa leo mimi nahodha wako Bwana Harun nimekuandalia mengi zaidi, na bila kupoteza muda wangu na pia muda studioni, nitakupeleka hadi kwa yaliyomo. Maafisa wa polisi saba wapoteza uhai wao kaunti ya Wajir. Maafisa wawili wapumzishwe Jumapili ya leo mwendo wa asubuhi asubuhi. Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko atetea wanabodaboda wote nchini. Siku ya akina baba nchini siku ya leo yasherekewa kote ulimwenguni. Polisi nchini wahusunika kwa kupoteza wenzao ikiwemo hafla ya leo, hususan kumuunga rais wa naibu yake naibu wa rais mkono dhidi ya kuongoza kivumbi mwaka 2022. Viongozi mbalimbali wamuunga rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta mkono dhidi ya kupigana na ufisadi. Naibu wa rais awapongeza wananchi watukufu wa muungano wa taifa la Kenya kwa sababu ya kuwachagua kuongoza taifa. Kinara mkuu wa filamu waomba ushirikiano kote nchini. Ziara za kinara mkuu wa filamu za Kiswahili hapa nchini zatarajiwa kumalizika na kutamatika tarehe 30 mwezi wa Juni. Swali la leo, unamuunga naibu wa rais wa taifa la Kenya 100% kwa kuwania kiti cha urais mwaka 2022? Na hayo ndiyo yaliyomo. Mtazamaji wa runinga Destiny TV, ni kuwa siku ya leo asubuhi asubuhi mwendo wa kuamkia siku ya Jumapili, siku ya leo tarehe 16, maafisa wa polisi waliotekwa nyara na majambazi wasiojulikana kutoka nchi ya Kenya, ikiwa ni kaunti ya Wajir, ambapo maafisa hao waliweza kutambarazishwa na kuuawa kighafla, na pia baada ya hapo wawili wao wakaweza kusindikizwa ikiwa ndiyo siku yao ya mwisho kuishi hapa duniani. Mheshimiwa Rais amesisitiza kusema ya kwamba atahakikisha juhudi zake hususan katika kipindi chake cha mwisho mwisho atahakikisha ni kupigana dhidi na ugaidi na ulaghai nchini, ambapo maafisa hawa waliweza kuuawa kiunyama bila kutarajia. Waliobakia walibaki na swali, je, kutaendelea nchini ya Kenya kukiwa kuna ugaidi wa kiasi hiki? Nikiendelea na taarifa zetu, mtazamaji wa runinga ya Destiny TV, ikiwa ni siku ya leo ambapo maafisa wawili wapumzishwa Jumapili ya asubuhi ya leo ambapo walisindikizwa kwa mara ya mwisho. Taarifa za tatu ni gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko aweza kuwaunga wananchi watukufu na maraia wale ambao wana hasu ama kujikimu katika maisha yao, mradi kuhakikisha wamepata mkate wa kila siku, ambapo Mike Mbuvi Sonko, gavana wa Nairobi, amesema ya kwamba na kusisitiza kusema ya kwamba wanabondabonda wasiweze kuandamwa na mkuki wakao moto, bali wapewe nafasi mwafaka ya kuweza kutekeleza kazi zao ili waweze kujihudumu katika maisha yao, na pia wananchi watukufu wa muungano wa taifa la Kenya waweze kujaliwa maslahi yao. Hii ni baada ya ulaghai pamoja na ufisadi kuenea kote nchini, ambapo umeingia mpaka manyumbani na kutatiza Wanakenya wengi kubakia swali, ni nini kitakuja baada ya hapo? Hilo ndilo swali. Gavana Mike Mbuvi Sonko, nikimalizia taarifa zake, ni kuwa amesisitiza kusema ya kwamba wanabondabonda wapewe nafasi mwafaka ya kuweza kujitafutia riziki yao ya kila siku bila kuandamwa na ukali. Ikiwa leo ndio siku ya akina baba nchini, mtazamaji wa runinga ya Destiny TV na enzi akina baba wote, na sisi kama wanahabari wa runinga ya Destiny TV tunasema Mwenyezi Mungu aliyeiumba mbingu na nchi apate kuwabariki akina baba, ikiwa leo ndio siku yao, na pia kote nchini kutarajiwa ikiwa ndiyo siku ya akina baba nchini Kenya. Ambapo nikiendelea na taarifa zetu, mtazamaji wa runinga ya Destiny TV, polisi nchini wahuzunika kwa kupoteza wenzao, ikiwemo hafla ya siku hii ya leo, ambapo wanapolisi wengi wamebakia wakiuliza swali, familia za akina hawa wanapolisi au wanajeshi waliouawa katika vita, katika maneno tofauti tofauti na kupoteza uhai wao, hadi kwa sasa wanazidi kuhuzunika. Je, Kenya yetu inaenda wapi? Ambapo Mheshimiwa Rais ameweza kuondoa kauli ya mwisho akisema ya kwamba juhudi zake katika kipindi chake cha mwisho ni kuhakikisha kila mwanakenya anaweza kula pesa zake na kula maisha yake hapa duniani jinsi apendavyo na akiwa na tabasamu na katika mazingira yanayostahili, hususan katika kipindi chake cha mwisho. Haya, mtazamaji wa runinga ya Destiny TV, nikiendelea na taarifa zetu ni ya kwamba Naibu wa Rais William Samoei Ruto amuunga Rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta kuongoza taifa la Kenya ikiwa ni kipindi chake cha mwisho, ambapo naibu wa Rais William Samoei Ruto amezunguka kote akitangaza rasmi akisema ya kwamba juhudi zake ni kuhakikisha ametekeleza kazi zake kama naibu wa rais, na ambapo naibu wa rais amesisitiza kusema ya kwamba Wanakenya wala viongozi mbalimbali wanaomkasifu naibu wa rais wakomee papo hapo, kwa maana hiyo ni kazi yake anafaa kuitekeleza. Ikiwa naibu wa rais amewaonya viongozi wanaomkasifu akiwaambia kwamba kazi yake ni kutekeleza kazi zake kama naibu wa rais, bila shaka la hasha wale ambao wanaweza kumwelekeza mkuki wakao moto wakisema kwamba ni siasa za mwaka 2022 anapiga, wakomee papo hapo, kwa maana hiki ni kipindi chake cha kumalizia malizia akiwa kama naibu wa rais, na ambapo amesisitiza kusema ya kwamba wale viongozi wanaomkasifu wakomee na wachunge zaidi, kwa maana hii ni nafasi yake mwafaka ya kutekeleza kazi zake. Viongozi mbalimbali wamuunga rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta dhidi ya kupigana na ufisadi, ambapo wamemuunga naibu rais pamoja na naibu wake kuongoza taifa la Kenya ikiwa ni kipindi cha mwisho, ambapo naibu wa rais amemuunga rais wa taifa akisema ya kwamba juhudi zake ni kuhakikisha ako chini ya uangalizi mkali zaidi wa rais wa taifa dhidi ya kunyenyekea na kujikimu na pia kuhakikisha mwanakenya yote ako na furaha na faraja. Bila shaka Mheshimiwa Rais amemuunga naibu wa rais kuhakikisha juhudi zake kama deputy president ambayo ni Dr. William Samoei Ruto ni kupigana dhidi ya ufisadi, kuingia vichorochoroni, vitongojini pamoja na pia pahali ambapo hakuendi sawa anahakikisha amerekebisha. Hii ni ziara zake Mheshimiwa naibu wa rais kutumwa na rais wa taifa la Kenya kutoka Ikuluni, ikiwa ni amri ya Mheshimiwa rais wa taifa la Kenya His Excellency Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, baada ya kusema ya kwamba yeye atahakikisha juhudi zake wakiwa na naibu wa rais ni kutekeleza kazi walizoahidi wana Kenya mzimu wa siasa, Wakenya wale wale waliowachagua vigogo hawa wawili mwaka 2013 na hadi mwaka 2017. Hao hao ndio Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba anawapongeza sana, akisema hongera sana mwana Kenya kwa kuweza kuhakikisha umechagua viongozi ambao wako na juhudi zao kutekeleza ili kupiga kifua mbele kuhakikisha Wanakenya wote wamepata faraja. Na nikimalizia taarifa zetu, mtazamaji wa runinga Destiny, ni kuwa naibu wa rais awapongeza wananchi watukufu wa muungano wa taifa la Kenya baada ya kuwachagua kuwa viongozi wa taifa la Kenya. Kinara mkuu wa filamu za Kiswahili aomba ushirikiano nchini kote Kenya, Mr. Haron Tongai amuunga rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta dhidi ya kupigana na ufisadi. Tongai Haron amesema pia wale watoto wasiojiweza, wale watoto mayatima pamoja na watoto wale ambao hawajali, yani wamepoteza maisha yao baada ya kukatazwa na wazazi wao. Kwa kweli Mswahili alisema ya kwamba kuzaa sio kazi, lakini kulea ndio kazi. Mtazamaji wa runinga Destiny TV, ni kuwa watoto wengi wamepoteza uhai wao baada ya wazazi wao kuwakataa na kuwapa maneno tofauti tofauti na kupotea nyumbani kwao, na hawa watoto hadi kwa sasa ni watoto ambao hawajui mbele wala nyuma. Taifa la Kenya, kinara mkuu wa filamu za Kiswahili hapa nchini Mr. Haron Tongai aomba rais wa taifa la Kenya pamoja na viongozi wake kuungana pamoja kusaidia mayatima pamoja na wajane, ikiwa ni taifa la Kenya litapata kusudi kusonga na mbele na pia kukanyanga hatua na malengo yanayostahili. Mtazamaji wa runinga ya Destiny TV, nikimalizia taarifa za mwisho mwisho ni kuwa ziara za kinara mkuu wa filamu za Kiswahili hapa nchini zitatarajiwa kumalizika tarehe 30 mwezi Juni, ikiwa atakuwa live on air kwa Raia TV. Na nikimalizia taarifa zetu ni kwamba swali la leo ni swali: je, naibu wa rais William Samoei Ruto uko tayari mwana Kenya, wewe unayenitazama live on air kwa runinga ya Destiny TV, uko tayari kuungana naye katika kipindi chake cha kuongoza ama kuwania kiti cha urais mwaka 2022, ambapo vigogo hao wawili wamesema ya kwamba watahakikisha juhudi zao ni kuhakikisha Wanakenya wamepata faraja mwaka 2022. Hii ni baada ya mheshimiwa kinara upinzani Mheshimiwa Raila Odinga kusema ya kwamba yeye atahakikisha Wanakenya wote wameweza kuwezesha taifa la Kenya na kushirikiana pamoja dhidi ya kuongoza taifa, ambapo naibu wa rais amesisitiza kusema ya kwamba yeye atahakikisha juhudi zake ni kutekeleza kazi mwaka 2022. Naona rafa zangu nikimalizia taarifa zetu ni ya kwamba Wanakenya wengi wamesema ya kwamba watahakikisha naibu wa rais amekatia kiti cha urais mwaka 2022. Wengi wanasema Ikulu, Mheshimiwa naibu wa rais William Samoei Ruto utaingia mwaka 2022. Mtazamaji, sina mengi kwa maana haya ndiyo yamenishangaza kwa kweli. Wanakenya wako bamba tu bamba.
Wakimfuata unyo kwa unyo, bega kwa bega, naibu wa rais. Nikiripotia runinga ya Destiny katika kaunti ya Meru, nite mwanahabari halisi Bwana Haron, Destiny TV, kaunti ya Meru. Asante.